Usaidizi wa dawa ya binadamu na wanyama.
Na kando na hayo, mnamo mwaka 2010 katiba ya Kenya ilichukua sura mpya kuelekea mfumo wa utawala wa kaunti na kuamuru kwamba angalau 5% ya afisi za umma ziwe na watu wenye ulemavu. Hata hivyo, zaidi ya mwongo mmoja baadaye, uwakilishi wa kisiasa wa wanawake wenye ulemavu unasalia chini ya malengo, hasa katika kaunti kama vile Embu na Kajiado, ambako vikwazo vya kitamaduni, vurugu za kisiasa na kutengwa katika utawala vikiwa vinaendelea. Mradi wa Global Affairs unaofadhiliwa na Canada na unaongozwa na vilevile Uraia Trust na UN Women unajitahidi katika kuwezesha wanawake katika ngazi ya chini ili kuendeleza lengo la tano la maendeleo endelevu ikiwa ni usawa wa kijinsia. Lewis Musumba alizuru kaunti hizi zilizoathiriwa na kutathmini changamoto zinazowakumba walemavu na utekelezaji wa sheria ya kijinsia ya thuluthi mbili katika kaunti ya Embu na Kajiado.
Shauku ya Mukami ya mabadiliko ilianza katika miaka yake ya chuo kikuu na mnamo mwaka wa 2022 aliamua kugombea wadhifa katika eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, ili kushughulikia utawala duni.
I wanted to create a better place for people living with disabilities and also as a woman. So that propelled me to politics.
Hata hivyo, hakujua kwamba siasa zingethibitisha kuwa uwanja wa vita vikali kuliko ilivyotarajiwa.
Communities are so naive that you go near the Mount Kenya forest and people are like, "Are you a Mzungu?" So that will first hit back before you start explaining to them, no. You start speaking their language and they are like, "Hey, kumbe wewe ni wetu." So you find they look at you with a perception of they have never seen such a person before.
Embu ina kata 20 na tangu ugatuzi ni wanawake watatu pekee wamechaguliwa, kuashiria mapambano yanayoendelea ya usawa wa kijinsia.
When they are left out of leadership positions, nobody will talk about their issues. We have 20 wards in Embu. Why don't we even have 10-10? 10 men, 10 women? At least, if not the other way around, more women and fewer men. They get also nominated and they have a feel of what it feels to be nominated. So it's a challenge, but we are on course. Those are some of the things that we bring out to them.
Licha ya ahadi ya kikatiba ya mwaka wa 2010, utekelezaji endelevu wa kanuni kwamba angalau 5% ya ofisi za umma bado ni ndoto ya mbali.
As a country, we keep missing a lot by excluding women, by excluding youth, by excluding other marginalized groups from decision making.
Wakati taifa likisukuma nafasi ya ushirikishwaji zaidi wa kiraia, wanawake wenye ulemavu bado wanakabiliwa na ghasia, unyanyasaji na kutengwa wakati wa uchaguzi.
By supporting women at the grassroots level, the more we are going to get a movement outside here who will one day come and say, at such a time like this, we are able to define the destiny of our country as women.
Kilomita 230 kusini mwa Embu inapatikana kaunti ya Kajiado, ambapo uongozi wa kisiasa una changamoto zaidi kwa wanawake wenye ulemavu. Halima Sharif, ambaye alitaka kushughulikia utawala mbovu katika jamii yake, alikabiliwa na ghasia za unyanyasaji alipojitosa katika ulingo wa kisiasa mwaka wa 2022.
My most challenge was finance, discrimination, stigmatization, because the impact. Before I start selling my manifesto, people are having the negative thought of me as a woman with disability and not a Maasai.
Kwa kuwa alizaliwa na kukulia katika Kajiado, Halima alikabiliwa na uhasama mkubwa zaidi alipotangaza malengo yake ya kisiasa.
People are like, "What is she doing in our county? She's not a Maasai, she's Somali. Mbona asienda kutafuta kiti Wajir ama Mandera?" So it was a very tough moment for me.
As a woman with disability and also a non-native.
Ili kukabiliana na changamoto hizi, mradi wa kupanua nafasi za kushiriki wa kisiasa kwa wanawake unaoongozwa na shirika la Uraia Trust na kufadhiliwa na Global Affairs Canada na UN Women unajitahidi kuimarisha uwezo wa uongozi wa wanawake katika kaunti saba kuu zikiwemo Embu na Kajiado.
Not many people, therefore, have had the opportunity to have that policy on gender. And I am glad that now we have fast-tracked it here. We've done it in Samburu, we've done it in Kajiado, we've done it in Homa Bay, we've done it in Embu, we've done it in Wajir.
Kwa kuunda nafasi kwa wanawake kushiriki kikamilifu katika siasa na utawala, Uraia Trust imezindua mipango ya kujenga uwezo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili kuimarisha taasisi za kidemokrasia na kukuza usawa wa kijinsia.
Since they came to us last year, we have seen the big impact because like maybe the colleagues I have not about the PWD, now they have given them courage to speak on their behalf, not just sit down. Because in the assembly, as a leader, you need to speak. You need to fight for your space.
Wanawake kama Halima na Banish Mkami wako mstari wa mbele katika mabadiliko haya, wakisukuma mipaka ya uongozi kwa wanawake wenye ulemavu. Kwa msaada kutoka kwa viongozi wa mtaa na watetezi wa kijinsia, harakati inaendelea kukua. Levis Msumba, KTN.